Assalamu alaikum. Leo ninafanya mashkool mishkaki. Kwa hiyo na mishkaki yangu hii hapa, hapo nina nyanya na kitunguu thumu, hapa na pilipili boga, hapa na vitunguu, hapa ina bizeli za Kiarabu ambazo zimechanganywa, hapa na curry powder, hapa nina chumvi, nina manjano na hapa nina tomato paste. Kwa hiyo hapa kwenye sufuria langu nimeweka mafuta, kisha nitatia vitunguu. Bismillah. Kisha baada ya vitunguu kulainika, nitatia thum. Nikoroga kiasi, kisha nitatia viungo hivi hapa. Tia viungo vyangu. Kisha baada ya kuweka viungo nitaweka nyanya na pilipili boga kama hivi. Alafu hapa hapa nitatia tomato paste kama hivi. Kwa hiyo nitaiacha nyanya mpaka itakapolainika vizuri, kisha nitatia mishkaki. Baada ya nyanya yangu kulainika kama hivi, nitatia mishkaki nimetoa kwenye miti yake. Kwa hiyo nitaifanya hivi. Kisha nitaongeza maji kiasi ili ichemke kidogo. Kisha nitaiacha ichemke. Baada ya rojo langu kukaukia vizuri, rojo langu ya mishkaki, yani mchuzi wangu wa mishkaki. Kwa hiyo nikaupanga, nikaweka wali kidogo chini ili mchuzi nikisema nitangulize tu chini utashika chini sana. Kwa hiyo nimetanguliza wali kiasi chini, nikaweka kama hivi. Alafu kisha hapa juu naweka sherbet na giligilani ya majani, kizbara. Hivyo sherbet ni hii hapa kwa sojua, hebu subiria nionyeshe. Ni hii, majani yake yako hivi, ni madogo sana hivi. Hii ndio sherbet. Yeah. Kwa hiyo hivyo, alafu kisha baada ya kufanya hivyo nitaweka wali wangu ambao nimeuchemsha kama hivi. Na ambayo wanafuatilia channel yangu ya YouTube, nilipika mashkool samaki ya samaki. Kwa hiyo endapo kama unafuatilia utaona jinsi nilivyofanya mashkuli ya samaki. Hii ni mashkuli ya mishkaki au ya nyama, umeona, kwa sababu nimetumia mishkaki iliyochomwa. Umeona, unaweza kutengeneza pia mashkuli ya kuku kutumia njia hii hii kama unayoiona hapa ama ile unayoiona kwenye samaki. Umeona hivyo, kuna mashkuli ziko nyingi, hata mashkuli ya hodhora, yani vegetables. Umeona viazi, carrot, kusa ambavyo ni viboga vichanga, ama Vitu vingi umeona hivyo, beans, vitu vingi. Unaweza kutengeneza mchuzi wako kama ule, kama kutumia njia hii ama njia ile ya kwenye samaki. Umeona, unakanga vitunguu, unakanga nyanya, unaweka thumu, unaweka viungo kiasi, alafu unatia mboga mboga zako kama viazi unavikata vidogo vidogo, kusa unaikata ndogo ndogo, karoti unaikata ndogo ndogo, uyoga, kila kitu kinafaa. Alafu kisha unawekea wali wako kwa juu. Umeona hivyo. Kwa hiyo nitarudishia shebeti yangu kwa juu tena kama hivi kiasi, sio sana na sio lazima kuweka pia hivyo, sio lazima kusema ni lazima uweke, hapana, ila ukiweka ni vizuri, sio mbaya. Kwa hiyo ni kama hivyo, alafu kisha nitafunikia. Na nilitaka nisahau, hapa nina mafuta ambayo nilikuwa nimepikia mishkaki yangu. Hii mishkaki nilitumia kuiwekea kwenye, niliweka kwenye oven. Kwa hiyo yale mafuta yaliyojichuja chini ndio haya ambayo nimeyaweka hapa juu. Kwa hiyo hivyo ni mafuta tu peke yake, yani ya nyama iliyojichuja yale hivyo. Hiyo mpaka hapa nitapakua wali wangu wa mashkool mishkaki hivyo, nitapakua kama hivyo. Nitapakua kama hivyo. Hivyo. Moshi ni mwingi kwa hata ionekane vizuri, lakini ndo kama hivyo unakuwa hivyo.